Na sasa tunaungana na Dr. Sylvester Rwegihyama ambaye ni mkuu wa idara ya hisabati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mlezi wa Chama cha Hisabati Tanzania. Karibu sana. Na tumeshuhudia ufaulu wa somo la hisabati umeshuka, ambapo mathalani waliopata alama D ni asilimia 51.02 kutoka asilimia 45.51 ya mwaka jana, na huku asilimia 1.21 wakiwa wamepata alama E. Hii ina maana gani? Kwa maana yake karibu nusu wamefeli somo hili la hesabu. Nadhani shida nini hasa?
Mambo ya kusema yako mengi. Kushuka kwa somo la hisabati ni unaweza tukasema ni kama tunalitegemea. Wakishinda darasa la saba lakini wakaenda form 4 wakafeli, unakuwa na utofauti mkubwa. Lakini kushindwa kwa sasa hivi kushuka, kinachotutia mashaka sasa hivi ni wasiwasi wa kushuka kutoka asilimia 53 kuja 48. Hiyo ya kushuka kwa asilimia 4 kwenda ambayo inakaribia na asilimia 5 ni kubwa sana, ambao ni sio kitu jema. Na unaweza sasa, unachojiuliza ni vitu gani vimesababisha kuwe na kushuka kwa ufaulu. Yako mambo mengi, umesikia na watoto wa shule ya msingi wanasema kwamba yako mambo mengi, nyingine ni hofu, nyingine nini. Nilipojaribu kuwasiliana na baadhi ya walimu nilipoongea nao, kwa nini hii imetokea, wao wanasema na mtihani ulivyotungwa ni tofauti. Lakini kwa msikilizaji mwingine anapaswa ajue utungaji wa mitihani ya zamani na mtihani ya sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi tunaangalia sana umahiri, sio mitihani ile ya zamani ya kukariri. Ni mitihani ambayo inamtaka mtoto kuelewa kwa kujibu, kwa kuelewa. Tatizo linalojitokea, baraza la mitihani inatunga mitihani inayolenga umahiri. Walimu wanaofundisha madarasani hawajatayarishwa vizuri kuelekea na wao katika ufundishaji wa kulenga umahiri. Hilo ni tatizo ambalo unaweza katuelekea nako kuona sasa hivi.
Ni nini sasa kinafanyika ili kuweza kufikia hatua ambayo tutakuwa na tunatengeneza wasomi ambao wameandaliwa vizuri katika misingi, hususan katika elimu ya msingi?
Ushauri kwa binafsi wangu nionyesha ushauri mwingi. Usipojenga msingi mzuri kwenye primary, usitegemee miracle kwenye sekondari, usitegemee miracle elimu ya juu. Lazima mtoto kuelewa hisabati, lazima waandaliwe vizuri. Mtoto kusudi aelewe hisabati, lazima kuwa kufundishaji kwa kutumia mbinu. Hapa kinachopaswa kufanyika ni kuandaa walimu, kuwatayarisha walimu kuendana na mitaala ilivyo, kuendana na maswali ya baraza la mitihani yalivyo. Kuna gap hapa katikati na serikali haijaiona kulifanyia kazi. Walimu huku wameandaliwa, baraza linaandaa ukielekea hivi, lakini baadhi ya walimu hii ufundishaji wa kulenga umahiri bado haijawa vizuri, na ningetegemea usipokuwa makini kushuka kutaenda zaidi. Naweza nikalishukuru baraza la mitihani tu, ni sehemu ambapo miaka ya nyuma walikuwa wametunga maswali ya multiple choice, hapa katikati wakaweka maswali matano tu inayo ambayo mwanafunzi anajieleza, ambayo anachukua marks 10. Bado na yenyewe hatujafika pazuri. Najua walilenga katika kubana matumizi, lakini ukitaka kubana matumizi tumwangalie mtoto zaidi, kumjengea umahiri ili kusudi aelewe, tuweze kujenga nchi.
Na sasa kutoka hapo ambapo tumefikia hivi sasa, kuna njia gani ambazo zinaweza zikatumika zaidi kwenye kuandaa walimu ili waweze kukidhi mahitaji ya wanafunzi ambao tuko nao, na idadi yao hivi sasa inatosheleza mahitaji ya wanafunzi?
Kuna mambo mengi kwenye shule ya msingi. Shule ya msingi tulishafuatilia sana, tumeshatoa ushauri, na kama mtazamaji wengine hawajui, kila mwalimu yoyote anaweza akafundisha somo la lolote la kwa primary. Kuna mwalimu akipangiwa somo la hisabati wengine wanakimbia. Yaani mtu alifeli hisabati lakini anaweza kaamua nenda ukafundishe. Haya ni mambo ambayo yako ya matatizo ambayo yapo kwenye mfumo wa elimu ambayo yanapaswa kuangaliwa. Hatukubaliani kabisa kwamba kila mwalimu yoyote anaweza akafundisha hisabati. Sio kweli. Kuna mambo ambayo yanapaswa kuangalia ambapo tunapoelekea na tunataka kujenga taifa la sayansi na teknolojia yanapaswa kuboreshwa.
Na pengine unasisitiza motisha kuweza kutumika katika kuhamasisha sasa hawa walimu waweze kunyanyuka, angalau waweze kunyanyua ufaulu ambao tunashuhudia ukishuka.
Ukitaka kuhamasisha unaenda sehemu zote mbili, umhamasishe mtoto, umhamasishe na mwalimu. Mwalimu sio kumhamasisha tu, ni motisha.
Na motisha mojawapo ni kumpa mafunzo, ambapo ili kusudi ufundishe mtoto aelewe hisabati, ifundishe kwa vitendo. Ndio huo umahiri huo tunaoongelea. Sasa bado kuna gap hapo, kuna mahali serikali inapaswa kuweka nguvu zaidi, lakini mtoto na mwenyewe lazima ajue nini hisabati faida yake. Usipoelewa hisabati, sayansi itakupiga chenga, na sio sayansi tu, na maisha. Hisabati ndo msingi wa maisha. Kwa hiyo na serikali inapaswa kuipa kipaumbele.
Nakushukuru sana. Ni Dr. Sylvester Rugeiyamu huyo mlezi wa chama cha hisabati Tanzania tulipozungumza naye.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.